Jambo.
Habari gani?
Nzuri bwana Gidi.
Uko pande gani?
Niko Webuye.
Mm.
Yeah.
Sasa wewe unatuandikia eti ulipatia mke wako punishment. Unajua hiyo ni makosa kubwa sana ndugu yangu Bwana Wafula.
Ndiyo, nimekiri makosa bwana Gidi.
Kwa nini unapiga mke wako?
Sikumpiga, lakini punishment yenye nilimpea kweli, hata mimi mwenyewe nilikaa chini nikaona sikufanya vizuri.
Mm. Hiyo ni punishment gani hiyo ambayo si kumpiga?
Mimi niliogopa kumpiga na nikachukua hatua ya kumfunga tu mikono.
My friend.
Alafu nikamfunga mikono ili asiwe anakaa chini, asimame tu. Alafu sasa nikamfunga kwa mti pale nini, kwa nyumba tu hii nini juu ya sakafu.
Yaani ulifunga mke wako mikono alafu ukafunga wapi?
Alafu nikamfunga juu ili yani akitaka kukaa akifika katikati mikono ina hang, hawezi kaa chini. Alafu sasa nilimfunga ilikuwa kitu saa 3 na nikamfungua saa 6.
Ukamfunga kuanzia saa 3 hadi saa 6.
Yeah. Na Gidi, kuna kitu ilikuwa inaniuma roho, ndio maana nilichukua hiyo hatua.
Mm.
Lakini sasa nikakuja nikafikiria baadaye nikasema si kufanya vizuri.
Nini hiyo ilikuwa na kuuma roho?
Sasa mke wangu alifika mahali tukaanza ugomvi tu kwa nyumba, alafu anachukua kitu kwa nyumba na anapeleka mahali, alafu ukimuuliza hii kitu ulipeleka wapi hakuambii. Siku moja akaniambia mama amemtuma gas cooker. Nikasema kama ni mama ni sawa mpelekee. Kumbe anapeleka kuuza na aniambii. Wakati niliuliza mama yake anasema yeye ako na gas cooker mbili, mbona aitishe ingine? Alafu akaanza kuchukua damos hizi mavijiko mavyombo tu akipeleka nje, ukimuuliza anafura.
Mm.
Alafu kuna wakati tena kama shule zimefunga alienda tu missing. Nilitoka kazi napata mke hayuko, akaenda missing 2 weeks, akafunga simu.
Mm.
Vile alirudi kumuuliza ulikuwa unakaa wapi, ati nilikuwa nimeenda kazi. Sasa hii punishment nilikuwa namuuliza tu hizi vitu kama uliuza, so niombe msamaha tusameane. Anasema tu wacha nifikirie nitakuomba. Ndio nikafika mahali nikasema sasa wacha mimi nikupe punishment na hii vitu itoke kwa roho yangu.
Sasa ndio ukaona umfunge mikono.
Yeah. Alafu sasa vile nilifunga mikono, kesho yake akaenda akaambia mama yake.
Mm.
Na kitu yenye nilifanya tena ambayo nilimfunga na nikampiga picha. Sasa wakati alienda kuonyesha picha mama yake, na mama yake akahuzunika na akatuma watu wakakuja wakamchukua, wakakuja na gari watu wa kwao wakapanga vitu. Nikajaribu kuambia tuongee, wakasema hakuna cha kuongea, tutawaita tu nyumbani.
Mm.
Na vile walifika nyumbani wakasema ukitaka mke wako uandike barua uonyeshe kwamba wewe ndio uko na yeye, ndio tuwaite tuongee.
Kwa hivyo hukuwa umemuoa rasmi, ulikuwa unaishi tu na yeye?
Nilikuwa naishi na yeye, lakini tulikuwa tunaishi maisha ya shida.
Nimekuuliza, ulikuwa umemuoa rasmi ama ulikuwa mnaishi tu ile come we stay?
Nilikuwa nimemuoa rasmi, hata watu wa kwao wanajua, nimeenda kwao karibu mara 10.
Na kwa nini walikuwa nakwambia uandike barua kuonesha kwamba wewe ndio unaishi na yeye?
Sasa walikuwa wanahofia kwamba ati mimi naweza fika mahali nimuue alafu nimkane ati si mke wangu.
Sikuelewi hata kidogo.
Sasa
Ngoja nataka kumaliza story kwa sababu hii story yako ni ndefu sana ndugu yangu na kuna mambo mengi ambayo umenieleza pale. Kwa hivyo sasa hivi mke wako yuko wapi?
yeah. Saa hii yuko kwa jirani ya mama yake sasa, ambaye wanashiriki na yeye kwa kanisa moja.
Na umeenda kwao kuweza kujitambulisha kama vile uliambiwa uandike barua?
Nilienda, nilichukua hatua nikaenda tena, nimeenda mara 2.
Ukaambiwa namna gani?
Nikaambiwa sasa ngoja watatuita. Sasa nimekaa miezi 2 ike naisha na sioni wakiniita.
Kwa hivyo hujaitwa na ndio maana unataka umeleta patanisho ili uongee na mke wako.
Juu nimepitia kila kitengo imeshindikana, hata nimepitia kwa elders wa kanisa imeshindikana.
Mm.
Yeah. Na mimi napenda mke wangu, ningependa arudi tulee watoto wetu.
Mm.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo tujaribu kumtafuta ili tuone kama mtaweza kupatana eh?
Asante.
Tayari huyu jamaa amejieleza vile alimtesa mke wake. Anasema mke wake alikuwa ni mtu wa kuuzauza vitu pale nyumbani.
Na akasema ampatie punishment, akamfunga mikono kwa masaa 3 hivi, na akapiga picha, na hiyo picha ilifikia mama wa msichana ambaye alikasirika sana na akakuja akachukua msichana. Sasa hivi aliambiwa ngoje ngoje ataitwa, hadi leo hajaitwa. Kwa hivyo ameamua kuleta patanisho ili aone kama wataweza kupatana. Wacha tusikie kama huyu mwanadada tutampata
Please enter your password.
ili tusikie yeye yosemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Lakini kile ambacho ningependa kuambia wananchi ama vijana, tafadhali usiwahi kudhulumu mke wako kwa njia yoyote, hata kama amekosea vipi. Kuna njia ya kuweza kusuluhisha mambo. Hii tabia ya kupiga ama labda kupatia mtu punishment kama vile huyu jamaa anasema ni makosa makubwa sana, na huenda ikakupeleka ama ikakuletea madhara. Hello, Dorine.
Hello.
Naweza ongea na Dorine?
Eh.
Dorine, habari gani?
Nzuri.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anaitwa huyu anaitwa nani? Anaitwa Emmanuel, eh?
Eh.
Anasema eti mlikuwa mmekosana na anasema angependa kukuomba msamaha
Mm.
na labda umwambie kama utaweza kurudi ama umeamua vitofauti.
Siwezi nikarudiana na yeye.
Ah, huwezi rudiana na yeye.
Mm.
Hiyo ni uamuzi ambao tayari ulikushamwambia.
Eh, nimwambie tu hivi.
Ulikushamwambia eh?
Eh.
Ama ni uamuzi ambao umefanya baadaye, kwa sababu yeye anatuambia eti uliongea akakuja mkaongea kama familia na akaambiwa kwamba angojee atapewa tarehe, na hadi waleo amengoja hajaweza kuitwa.
Mm. Mm. Mhm.
Huenda ametudanganya ama hiyo ndio ukweli wa mambo.
Siwezi nikajua kama alienda nyumbani akaongea nao.
Mm.
Eh.
Lakini wewe uamuzi wako wewe kibinafsi ni kwamba hauwezi rudiana na yeye.
Eh.
Okay. Na nimeona simu yake ni kama imekatika. Unaweza shikilia kidogo tu nimpigie.
Sawa.
Dakika moja tusikate simu eh?
Haya.
Hey, Emmanuel.
Yes.
Mbona unakata simu ndugu yangu bana?
Imejikata yenyewe kwa sababu mi siwezi kata juu nataka mnipatanishe.
Haya, shikilia hapo kidogo dakika moja tu usikate simu tena eh?
Sawa sawa.
Haya. Wacha tumalize hii kesi.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached.
Haya.
Please try again later.
Mwanadada amezima simu.
Call *355# and
Mwanadada amezima simu. Inaonekana hataki tuendelee na mazungumzo. Kwa hivyo tuta waste time hapo. Amezima simu yake. Emmanuel, eh?
Yes.
Sijui wakati tulikuwa tunaongea na nani Doreen ulikuwa unasikiza?
Kuna yenye nilisikiza lakini baadaye simu ikakatika.
Lakini hapo awali ulisikiza vile alisema hataki kurudiana na wewe.
Yeah.
Ulisikia vizuri eh?
Nilisikia.
Na pia mambo ya kuuza vitu anasema kuna vile alikuwa ameshikana kidogo, na anasema hata ukitaka hizo vitu anaweza rudisha.
Mm.
Si ati kwamba zilikuwa eti ameuza.
Mm.
Hakuuza.
Anasema alikuwa ameweka mahali ili apate pesa kwa sababu alikuwa ameshikana.
Yeah. Oh.
Msimamo wake kuu ni kwamba hawezi rudiana na wewe.
Eh.
Na hata ukiona vile amezima, amekata simu na sasa hivi amezima hiyo namba, ni ishara kwamba labda hataki kuendelea kuongea na wewe.
Eh. Eh.
Sasa bwana Emmanuel, mimi nafikiri kwamba sasa labda ujaribu hatua nyingine kwa sababu hapa imeshindikana.
Yeah. Eh.
Na si ulikuwa unataka kusikia sauti ya mke wako?
Nilikuwa nataka kuisikia juu yeye.
Na tayari, na ngoja kidogo, na si umesikia vile amesema.
Eh.
Kwa hivyo sisi tumeweza kufanya kazi yetu kadri ya uwezo wetu, na muda imesonga, tunaingia kwa habari za saa 3.
Eh. Eh.
Msimamo wa huyu mwanadada ni kwamba hataki muweze kurudiana.
Mm.
Kwa hivyo kama haujaridhika, labda ujaribu njia nyingine.
Sasa yeah. Alafu kitu moja tu Gidi, watu wa Webuye wanasema ati hii masaa ya patanisho at least iongezeke juu kuna watu kujieleza nini nini.
Hey.
Kuna mambo
At least niongezeko hata 1 hour bwana.
Huwa tunaenda.